Yule ambaye ako kwa minority ako na haki ya kusema, na wale ambao wako wengi ndio wana njia ya kuendelea. The majority will have their way, the minority will have their say. Yaani huwezi kusema ati wewe ukishindwa kwa kamati fulani ambao wewe unakaa, alafu ukitoka nje wewe unasema mimi sikukubaliana na hawa, na wewe ulishindwa huko ndani kuconvince wenzako. Kwa hivyo hiyo sio demokrasia. Sisi kama chama tumesema hivi, tumesema ati kwanza hatutaki hii mambo ya kusema one term, ya kusema two term. Sisi tunasema tunataka kuimarisha chama chetu ya ODM iwe na nguvu. Tukikaa kwa meza kujadiliana, tunajadiliana na nguvu, na tunajadiliana tukiwa na numbers, tukiwa na numbers. Hiyo ndio msimamo yetu. Tutajadiliana tukiwa na numbers, tutaimarisha chama chetu mpaka tukae kwa meza tujue ni nini sisi tutapata mbeleni hapo tukiingia kwa mlango. Hii serikali tuliingia kwa dirisha kwa sababu hatukuipigia kura. Hii serikali hatukuipigia kura, lakini sasa ile ya mbele sisi tutaipigia kura. Hatuwezi kuwa bila power, ni lazima tupate power, na hiyo kupata power mpaka wakosi watakuwako, watakuwa kwa meza. Wakosi hawawezi kosa kuwa kwa meza, wakosi watakuwa kwa meza. Lakini kuna kitu ingine watu wengine wali misinterpret, walisema ati mimi nilisema ati sisi hatutaki kiti cha deputy president. Hiyo kiti ya deputy president ndio tunalenga sana, hiyo ndio tunalenga. Ile kitu ambayo mimi nilisema ya kwamba huyo deputy president hatuna nini chuki chuki na yeye kwa binafsi. Yeye binafsi hatuna maneno naye, lakini hiyo kiti ni kiti ya public. Election ikifanyika,
The emperor, the conqueror, the champion, the lion is here. Nzọbụ nzọbụ, enyi mba enyi.
Asante. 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 Sasa kumalizia, yeye hakutupatia hata kiti moja ya ministers. Yeye hatukupatia hata kiti moja ya ministers. Si ni kweli au si kweli? Alafu alikuwa anatudanganya ati atatupatia, na yeye alidanganya baba, na yeye na tulishinda. Uchaguzi iliibwa hapo kwa mkono yake, na yeye anaona na hakutusaidia. Kwa hivyo sasa tunamuomba atuache uhuru, sisi tufanye vile tunataka sisi ODM, asiinterfere na sisi. Awache kuinterfere na chama chetu, awache kuinterfere na members wetu, awache kuingilia mambo ya Azimio. Mambo ya Azimio, Azimio ilikuwa ni ODM Na hiyo ODM tulitoka wakati tulianza hii broad based arrangement na Ruto. Tulitoka na hiyo Azimio ilikufa wakati huo. Lakini sasa tutafanya formality. Ilikuwa imebakia tu formality ya kuandika barua kidogo, alafu hiyo sasa tutafanya hiyo kuandika barua na tutatoka officially. Hiyo Azimio ikufe kabisa na izikwe, izikwe milele na milele, ilale. Izikwe milele na milele. Kwa hivyo ninaomba Uhuru Kenyatta atuache sisi tuendelee na mambo yetu. Mimi sitaendelea kushinda hiyo. Nimewashukuru na tutakuwa na nini, na NDC, National Delegates Conference, tarehe 20 mwezi wa March, hiyo ni next month. Nyinyi mjitayarishe, tutaconfirm hao officials wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante. 27th. Itakuwa ni 27th of March next month. Hiyo next month ndio tutakuwa na uchaguzi.
But for the first time,
Asante sana. Asante.
The press has been called off, huh?
I have no idea. Somewhere here. D. Wako wapi delegates?
Mung'aro is here. Yeah.
Wako wapi?
Excellent.
So I think we'll not even have time for lunch. Itabidi tuende huko ndo tumalizane nao.
No, no, no lunch. Yeah. No.
Is that mine?
Yeah. Somebody could, Eddie, Eddie. So let a statement. Bring the statement.
Anang'ara tu.
Samahani sana. Wanaileta ile statement. Pale.
Come on, somebody has hijacked our statement.